Sasa mgeni wetu rasmi ameshafika, mwenyekiti wetu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, Mwajabu Mbwambo. Somangila mmetisha, Somangila oye! Asanteni sana.
Hongera chama chetu hongera CCM yetu inang'ara. Hongera wajumbe wetu hongera leo Somangila inang'ara. Hongera katibu wetu hongera leo Somangila inang'ara. Wawapi wawapi hao wenyekiti waje hapa tufurahike nao. Wawapi hao, wawapi wana Somangila waje hapa tufurahike nao. CCM oye! Wana Somangila oye! UWT oye! Ninausoma utezi kwa jina lake Mwenyezi, anipe nyingi pumzi utezi kuwasomea. Leo mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, wambali na waviambo furaha zimetuja. Leo mambo wera wera, sisi sote tunang'ara. Asomodo anadira, kwa kweli tunavutia. Tena za rangi kijani na za njano zi mwilini, zavutia si utani, rangi zetu ziko poa. Wapendwa shikamoni, mliomo humu ndani, wabunge na madiwani, karibuni nawaambia. Maamkizi maalumu wote wana CCM, mimi ninawasalimu hapa, kazi iendelee. Na pia tuwe makini kuidumisha amani, ulinzi petu nchini waimarishwa kwa nia. Na maliza zangu beti na ufupisha wakati, niweke mikakati kwa mama wetu Samia. Utenzi niliyesoma jina langu minasema, mimi ninaitwa Moza, Kigamboni natokea. Naondoka uwanjani nina furaha moyoni, kama nimewakoseni naomba kusamehewa. Hongera chama chetu, hongera CCM yetu ipo imara. Hongera wajumbe wetu, hongera leo kwa pamoja yetu nang'ara. Hongera na Somangila, hongera na katibu wetu anang'ara. Yuwapi yuwapi Kaifali aje hapa tufurahike naye. Yuwapi yuwapi Kaifali aje hapa tufurahike naye. CCM oye! Wana Somangila safi, hapa kazi tu.
Kabla sijamkaribisha mwenyekiti, kuna zoezi la wanachama wapya. Tuna wanachama wa UWT kata ya Somangila 108 ambao kwa leo walipaswa kupokea kadi, lakini kwa niaba yao tunaomba wale waliohudhuria watapokea kadi kwa niaba ya wanachama wengine. Wanachama hao ni kama ifuatavyo: Mwera kuna wanachama 35, Sara kuna wanachama 74. Kwa hiyo jumla ya wanachama wote ni 118. Oye! Napenda sasa kumkaribisha mwenyekiti afanyie zoezi letu la kuwakabidhi wanachama wapya kadi pale nje.
Karibu sana mwenyekiti. Mariamu Mustafa, huyu anatoka tawi la Kizani. CCM oye! Naomba nimwite Asha Yahaya Hamisi, huyu Kizani. Tamasha Masimango Peter, Tamasha. Kwa hiyo Tamasha. CCM oye! Na Rehema Hassani, mbona simuoni hapa? Nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga na magonjwa na dhuluma.
Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga na magonjwa.
Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
kwa faida yangu. Nitajielimisha kadri ya uwezo wangu.
Nitajielimisha kadri ya uwezo wangu.
Nitashirikiana na wenzangu
Nitashirikiana na wenzangu
wote kujenga nchi yetu.
wote kujenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima.
Nitasema kweli daima.
Fitina kwangu mwiko.
Fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Wajumbe, tunasema baraza hili leo ni la kushukuru na tunawashukuru sana, lakini pia nipende kumshukuru mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam kwa kuitikia wito huu wa kuja kuungana na sisi. Naomba niseme mwenyekiti karibu, na naomba nikukaribishe sasa. Karibu sana.
Asante.
Chama Mapinduzi Tanzania.
Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Samia kasema
Tuunganishe chama, tuimarishe chama wa Tanzania.
Mwajabu anasema
Tuimarishe chama, tuimarishe chama wa Tanzania.
Na kama wasinzia. CCM oye! UWT imara! Somangila safi! Kigamboni safi! Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema, amenijalia mimi uhai na uzima pamoja na wewe tuliokutana leo hii ya leo, siku ya leo. Asante wajumbe wa kamati utekelezaji kutoka wilaya hii ya Kigamboni, Amina na Mwanahawa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Somangira, katibu pamoja na mwenyezi, mwenyekiti wa UWT kwa niaba dada yangu Kaifa Msham pamoja na wajumbe wako wote wa kamati ya utekelezaji, madiwani wa viti maalum ndani ya manispaa yetu ya Kigamboni, wenye viti wa serikali za mtaa pamoja na wenye viti na makatibu na viongozi wote kutoka ngazi ya matawi na mashina. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote niwashukuru kata ya Somangira kwa kuniletea mwaliko wenu niweze kuwa mgeni rasmi katika baraza lenu hili la leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoka wajumbe wa kata hii ya Somangira kwa kunipa kura nyingi za kushindo, kwa kuniamini na kuwa mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Dar es Salaam katika kipindi cha miaka 5. Kwangu mimi nasema mmenibebesha dhima na nitakuja kuulizwa nafasi ya uongozi uliopewa umeitumiaje. Kwa hiyo kila mmoja ambaye amepambana na akahakikisha kwamba yuko madarakani, ujue kwamba uko kwenye mtihani na unatahiniwa. Utakuja kuulizwa ndani ya miaka 5 umewafanyia nini wanawake wa Somangira. CCM oye!
Oe.
Nataka nianze moja kwa moja wajumbe wangu wa baraza hili na viongozi wengine katika kata hii ya Somangira.
Nataka nizungumzie mambo machache ambayo yamefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya wilaya ya Kigamboni yanayomhusu mwanamke na mtoto. Nikianza na kata ya Somangira yenyewe. Mheshimiwa Rais ametenga bajeti katika ujenzi wa kituo cha afya Mbutu Kichangani. Nia na madhumuni ni kusaidia kuokoa afya ya mama pamoja na mtoto. Hapa si kwa sababu ya wanawake peke yake, lakini pia wananchi kwa ujumla ndani ya Somangira watafaidika na huduma hii ya kituo kinachotolewa. Lakini nikisogea nikija katika kata ya Kibada, tumekamilisha ujenzi wa kituo cha afya ambao kinatoa huduma ya mama na mtoto. Mara ya kwanza kilikuwa hapa barabarani, lakini sasa kimeshaingia ndani na kile kituo kimekamilika na kinaanza kutumika. CCM oye!
Oe.
Samia safi!
Safi.
Na kwenda ndani ya kata ya Kisarawe tu. Kwa kupitia serikali hii ya awamu ya sita, mama ameweza kutekeleza mradi wa maji na ameweza kuzindua mradi na usambazaji wa mabomba ya maji, hasa katika ile ajenda ya kumtua mama ndoo kichwani katika kuhakikisha kwamba anapambana na uhaba wa maji ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. CCM safi! Lakini si hivyo tu, nikienda katika kata ya Pemba Mnazi, nasema kwamba Kigamboni tumenufaika na bajeti ya mama na fungu la mama, ujenzi wa kituo cha afya ndani ya Tundwi Songani. Mama Samia safi! Vigelegele kwa Mama Samia, viongozi wa UWT na chama kwa ujumla. Lakini katika hili mmezungumzia kwamba kuna changamoto baadhi ya kina mama kutokupenda kuhudhuria mikutano, baadhi ya kina mama viongozi wa UWT kutokupenda kuhudhuria mikutano. Jamani, UWT ya sasa na chama cha sasa hivi sio kile cha Zilipendwa. Nataka niwahakikishie, mbaini huyu kiongozi mmemuita kwenye kamati ya siasa kujua shida iko wapi, kwa nini hahudhurii vikao vitatu. Mmemuita, mmemuingiza maadili kujua shida iko wapi. Yaani hizi changamoto utakuja kuja kuzieleza hapa. Mimi ninachotaka kujua nimefanya 1, 2, 3, nimekwama hapa, way forward. Sio tumefahamiana? Na hili kabla halijafika juu ya uongozi wa mkoa, mnamaliza kata, mkishindwa kata mnapanda wilaya. Mkoa hawezi kuja huku kaanza kutafuta kiboko, kwa nini wamama hawahudhurii? Kwa haraka haraka nitasema uliokalia kiti chako hakikutosha. Sio tumeelewana jamani? Kwa hiyo tuhakikishe kila mmoja alienda kuchukua nini fomu kwa mapenzi yake akajaza. Sasa kama anaona amshindwa, aachie ngazi, wale wenye mapenzi na chama waingie. Huu sio wakati wa kubembelezana. Kazi iliyokuwepo mbele yetu ni kubwa mno. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba umechukua nafasi ya uongozi. Baada ya kuhudhuria vikao ni shida, utasema kwamba nafasi ni mbali, lakini huo umbali unaosema wakati unachukua fomu, umbali ulikuwa karibu, tena na bajaji ulikuwa ukipanda na boda unapanda unafuata na umerudisha kwa wakati kabla ya saa 10 jioni. Uongo?
Kweli.
Kwa nini ikifika muda sasa wa mapambano tunaanza kubaki nyuma? Tusisubiri mpaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata hii, naomba sana, wewe ndio mlezi wa jumuiya pamoja na katibu, kaa na hawa watu ujue shida iko wapi. Kama wameshindwa, taratibu zinajulikana. Achia ngazi, weka viongozi ambao wanamudu na ni jeshi la mama tutakaloenda kupambana, kwa sababu hatufocus 2024 peke yake, tunaangalia 2025. Lazima tumuingize Doktoro Rais Samia Suluhu Hassan kukalia tena kiti cha urais kwa miaka 5. CCM oye!
Oe.
Ukiwa kiongozi unatakiwa kuwa mbunifu. Acha alama ndani ya miaka yako 5 uliokalia hicho kitu, umeacha kitu gani? Jamani, tumefahamiana?
Ndio.
Yaani tunaona kwenye vikoba tunakopeshana, faida tunaoipata kiasi fulani kiende UWT, kingine kiendeleze mradi wa kikoba, si ndivyo? Maanake unatumia identity ya UWT. Inawezekana tukawa tunakopeshana na kurejesha kupata marejesho na faida ya kwetu binafsi, lakini je, jumuiya na chama kilichotuweka madarakani tunakichangia kitu gani? Tumefahamiana mwenyekiti wangu?
Ndio.
Kwa hiyo bado mimi nitarudisha kwenu, tuseme kwamba kwa sasa hivi tukisema nikiwaona hapa mmevaa sare mmependeza, nitauliza hizi sare mmenunua shilingi ngapi? Mwajua nyinyi. Kwa fundi umepeleka shilingi ngapi? Unajua wewe, sitaki kuzungumza mengi. Sawa? Sasa hiyo pesa ya sare ipeleke iwe ni kitu ambacho ni productive.
Kitu ambacho chenye kuzalisha na kitu ambacho chenye faida katika chama na jumuiya. Tunatakiwa tubadilishe mindset zetu. Tumefahamiana? Lakini jiulize, simu yako unatumia shilingi ngapi kwa mwezi, kwa wiki? Ukikosa kuingia Instagram na Twitter unahangaika. Unasema mimi bana WhatsApp sijaingia, group la ilani hawajaniona, sijaposti, unapambana. Lakini je, mfumo huo huo tuupeleke kwenye chama na jumuiya, tunaweka amount gani ili kuhakikisha kwamba huu ni mradi wetu mdogo wa kwenda nao? Na sio ngazi ya kata tu, miradi inatakiwa ishuke mpaka chini katika upande wa matawi, kulingana na maeneo waliokuwa nayo, kulingana na jiografia waliokuwa nayo. Usije ukaleta mradi wa kuuza katani wakati sio maeneo yake, hapo utakuwa umefeli. Sawa? Usiende ukaleta kule ukasema mimi bana nafanya bidhaa ya ranchi ya ng'ombe, umekula kwako, sio maeneo yako. Soma mazingira halisi kwamba kwa hapa ni mradi gani nitakaofanyia kazi unaweza ukanisaidia na kunyanyua jumuiya. Lakini pia kuna maeneo changamoto nimeiona, ahadi zisizotekelezeka, kuna vunja moyo. Nimejaribu kuuliza ahadi zisizotekeleza ni zipi, wamesema kwamba tulipewa ahadi ya barabara. Kwa hiyo maana yake ni general, kuna ofisi zinachanganyika hapa, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mbunge, madiwani, ofisi ya mkuu wa wilaya na viongozi wa chama kwa ujumla. Kwa hiyo ni ahadi nyingi tunawapa wananchi, lakini hazitekelezeki. Nadhani tumeona bajeti ya mwaka huu ya serikali kuonyesha kwamba barabara zitakazojengwa kwa huu mradi wa DMDP wa mkoa wa Dar es Salaam ndani wilaya ya Kigamboni na nadhani pia na eneo la Somangira mmo katika huo mradi. Maana hili tuliliomba juzi na tumemuomba sana mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, na amelibeba na akasema kitu cha kwanza nitahakikisha kwamba nalifikisha mahali mradi wa DMDP uweze kufanya kazi vizuri ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi tuliachwa nyuma kipindi, kama mnakumbuka, cha mradi wa KDA, tulibaki nyuma, maeneo mengine yameendelea. Kwa hiyo Kigamboni ni miongoni mwa wilaya ambazo zimepewa kipaumbele. Kuna suala la mfumuko wa bei. Suala la mfumuko wa bei niseme kwamba ni tatizo la dunia nzima, sio Tanzania peke yake. Nataka nirudi nyuma katika hili suala la mfumuko wa bei. 2020 tulikuwa na lockdown ya mwezi mmoja, miezi mitatu na siku 12. Lakini kuna baadhi kama nchi USA, China walifunga, na China nadhani wamefungua recent, kama ni kufungua na miezi mitatu. Soko limehamia Uturuki. Sawa? Na wengi walikuwa hawazalishi. Kinachokuja kutokea sasa hivi ni kwamba hata ukiangalia ile wanaita European Union ambao wanatumia pesa ya euro, na wenyewe pia wako katika mkanganyiko wa hali ya juu. Ukienda mabenki sasa hivi, kama utakuwa unatumia fedha za kigeni, ukidimandi dola huwezi kupata, imepotea. Na haijapotea kwa bahati mbaya, kwa sababu wako katika session wanaita level ya tatu, tunaingia kwenye poromoko la uchumi duniani.
Ya kwangu.
Sio tumeelewana? Kama mnafuatilia hizi takwimu mtaona. Lakini pamoja na hayo, mama alijitahidi akaweka ruzuku kwenye mafuta. Kusingekuwa na ruzuku mpaka leo hii mafuta nadhani ingekuwa lita ni shilingi 10,000 ya petroli. Na mafuta yakipanda, kumbuka kwamba mafuta ndio yanaendesha mitambo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo hili tatizo la mfumuko wa bei, tunakaza mkanda, maisha yanaendelea. Siku zile tuliambiwaga vyuma vimekaza, tuvitie grisi twende mbele, na tukasonga mpaka leo hatujafa, tuko mbele. Uongo? Kwa hiyo tuzungumze mfumuko wa bei ile way kwamba tunaelimisha jamii, lakini tusizungumze ile way kwamba tunachukua ni kirungu cha kumpiga rais wetu aliyokuwa madarakani. Amejitahidi kadiri alivyoweza. Tumeona ameingia katika project ya kilimo kunyanyua vijana na wanawake kati ya umri wa miaka 18 mpaka umri wa miaka 40. Na sijui, labda niulize, kuna ambaye yeyote alichukua fomu kwa ajili ya kuingia katika ule mradi ndani ya kata ya Somangira? Nyosha mkono tafadhali. Basi tujipige makofi, tujipongeze. Tujipongeze basi. CCM oye!
Oi.
Jamani, fursa haikufuati wewe. Sisi tunatakiwa tufuate fursa. Tumefahamiana? Elimu bure kuanzia awali mpaka chuo kikuu. Awali mpaka chuo kikuu ni upande gani?
Choke.
Kwa sababu ana scholarship ya Samia Suluhu. Mwanafunzi aliyefanya vizuri anakuwa sponsored, halipi chochote. Tumsemee mama katika haya. Lakini hivi jana ama juzi, kama mnafuatilia, kuna panya road wamezuka, ni maeneo ya Bunju. Ni Bunju kata huko Kinondoni.
Bonjour.
Tujiulize swali moja. Tuna vijana wengi wameingia mtaani baada ya matokeo ya kidato cha nne. Wengi mno, mabinti na vijana.
Hawa wamewekewa mkakati gani? Hatujui. Nitakuuliza wewe kiongozi mwenzangu, katika tawi lako una wanafunzi wangapi wamemaliza kidato cha nne? Mabinti na vijana wanafanya shughuli gani? Mmeshawahi kukaa na wazazi mka brainstorm nini cha kufanyika? Narudia tena, changamoto ya malezi. Hata mtoto afeli apate 0 apate 4, bado hawezi kuwa kibaka, hawezi kuwa mdangaji. CCM oye! Kuna mahali tumeteleza. Mama akikimbiwa na baba anachukua effort kubwa kuhakikisha kwamba anastabilize uchumi wa nyumbani kwake. Akati anapambana na uchumi, jukumu la malezi ameliweka rehani. Muda unakuja kustuka, ni kumekucha, watoto wameshaharibika. Jukumu la kwanza la mama by nature ya maumbile ya binadamu ni malezi. Unalea mtoto, unalea na baba yake na ndugu na jamaa katika familia. Tumesahau hayo malezi. CCM oye! Somangila safi! Wa baba, mambo ikiwazidi msitukimbie, mtuvumilie. Nenda kwa jirani kapige vitu, rudi kwangu tutulizane, tulee watoto. CCM oye! Na ndio kweli wenyewe, mtoto anahitaji malezi ya upande zote mbili, kwa baba na mama. Mnunie huyo mama, lakini jukumu la mwanao usiliache. Tuelimishane, sio wa mama tu, hata wa baba. Mwenyekiti, nakuomba sana. Katibu, mwenezi, UVCCM uko wapi? Punga mkono tafadhali.
Mwenyekiti wa mitaa wapo pia.
Asante. Wenyeviti wa serikali za mtaa mko wapi? Jamani, tuelimishane katika suala la malezi. Malezi yanapokengeuka ndipo maadili katika jamii yanapoporomoka. Sawa? Lakini pia wamama mna sirika moja. Ukishaweza kununua chipsi kuku na bata, basi dharau na pembe zinakuota. CCM oye! Kesho tu utanyanyuka una diamond za kutosha. Kumbe ndio wewe kwa kwenda mbele. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapinga huu ukatili wa kijinsia. Twendeni na ajenda za Mama Samia, twendeni na wizara yetu aliyotuundia, Wizara ya Ustawi wa Jamii, kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto. Na mkifuatilia mtakuta kwamba kuna mabaraza ambayo yameundwa katika level ya shule chini huku, mabaraza ya watoto. Fuatilieni yale mabaraza yanafanya kazi, madawati mbalimbali yanafanya kazi. Nyinyi ni viongozi, lazima muwe na hizo taarifa na mjue kwamba tuache extend kwamba katika eneo la Somangila ukatili wa kijinsia ni watu wangapi ambao wamefanyiwa, kwa sababu kuna watu wanafanyiwa ila hawazungumzi, wanatishwa, na wakati mwingine unakuta ni mila, yani kwamba akizungumza itakuwa ametia aibu katika jamii yake au katika ukoo wake. CCM oye! Tumeshakamilisha safu ya uchaguzi mpaka taifa. Sitegemei Somangila kuona nongwa za uchaguzi zinaendelea. Mimi hakunitaka, mimi hakunipigia, mimi sijui ya kufanya vitu gani. Hapana, uchaguzi umeshafanya nini? Umeisha. Mnaungana, mnakuwa kitu kimoja, ni kutengeneza jeshi kwa ajili ya 2024 2025. Nawaombeni. Wilaya ya Kigamboni ina mitaa 67, si ndivyo? CCM oye! Mitaa mingapi inamilikiwa na kina mama ni wenye viti? Somangila na mitaa mingapi?
13.
13. Wanawake wangapi wenye viti wa serikali?
Mmoja.
Somangila safi!
Safi.
Kigamboni oye! Hebu tujipigie makofi kwanza sisi wenyewe, tujipongeze. Asanteni. Jamani, mara nyingi kuna hulka moja ni mbaya, ni chafu, na nitaizungumza kila mahali nitakapokwenda. Ikifika kipindi cha uchaguzi, shughuli inaanza. Utaambua unamuona Mwajabu huyo, huyo bana, huyo anakimbizana na Dimwa. Ni kweli nakimbizana naye, nakuhusu. Nilikuomba chai ya tangawizi ili unisaidie. Uongo? CCM oye! Ikifika kipindi cha uchaguzi, ndio ile ajenda tunasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Ni kitu kibaya mno. Laana ya Mungu haiwezi kutuacha kwa mtindo huu, haituachi. Wapo wanawake wenye uwezo na wana uwezo wa kuongoza, isipokuwa wanaogopa maneno ya wanawake.
Tena wenzao uko naye mnapiga naye story vizuri tu, ukimpa mgongo wewe ni ajenda. Jamani, shame on you. Hatuwezi kutengeneza viongozi kwa staili hiyo. Unamuona Eliza anafaa, mshawishi, lakini Eliza na weakness yake moja ni muoga, mjengee uwezo. Eliza hana confidence, mjengee confidence, mwambie nenda front, nyuma yako mimi nitakusupport, twende kazi. Lakini sisi ndio namba moja vivuruga. Nashindwa kuelewa shida iko wapi. Mimi nimejisajili kwenye mitandao hii ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, zaidi ya na peji zaidi ya kama 20. Yaani kule nikiona mtu anaenda ndivyo sivyo, nasimama naye mwanzo mwisho. Mwisho mtu anakupata kule Messenger ya Facebook, samahani kwa mimi nani? Nikamwambia kuhusu turudi kule barazani tuendelee. Kwa sababu akinyuka unampa, na ukimwona anakuzingua unaenda kwenye utekelezaji wa ilani, ripoti zilizofanyika unazitafuta, una screenshot unamwekea, umwambie ajenda yetu ianzie hapo, twende kazi. Unasemaje? Ukizungumzia kwenye mambo ya afya tunanyooka vizuri. Kwambia mimi ninakupa ajenda chache tu. Naenda kwenye mkoa wangu wa Dar es Salaam, twende kwenye hospitali ya Ocean Road. Mashine zenye zaidi ya billions of money ambao sasa hivi tunafanya medical tourism. Wanatoka nchi jirani wanakuja kutibiwa Ocean Road. Ni ajenda moja tu tutashughulika nayo. Wewe una ipi? Ya kuvaa nguo za miale ya jua za kutangaza ushoga? CCM oye! Kwa sasa badala ya wewe kusimama front unaanza nishamzingua fulani na fulani, nikijitoa tu naye. Kwa hiyo inabidi sasa wewe ndio unakuwa kikwazo, huo mkutano wa wananchi haufanyiki. Hapana, tujisafishe sisi wenyewe. Yaani unachotakiwa ufanye kila siku kabla hujaenda kulala, jitathmini kuanzia asubuhi mpaka naingia kwenye kitanda hiki, nimefanya jambo gani kwenye UWT? Nimefanya jambo gani katika jamii? Nimefanya jambo gani katika familia yangu? Nimefanya jambo gani la kumsaidia mtu ambaye alikuwa na uhitaji, lakini kwa uwepo wangu mimi nimeweza kusapoti 1 2 3. CCM oye! UWT ni taasisi kubwa. UWT mnamjua mjumbe mwenzetu wa UWT ambaye ni mlezi wetu taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! UWT anatakiwa katika majukumu yake kuwa na ushirikiano mzuri na asasi zisizo za serikali zinazoshughulika na mambo ya wanawake na watoto. Kuna TGNP, kuna Ulingo na zingine chache naomba kuzitaja. Tunatakiwa tu chip in, tufanye nao kazi hao. Kuna wanawake wana matatizo ya kisheria, na alhamdulillah ukija UWT mkoa wa Dar es Salaam, miongoni mwa viongozi tuliochaguliwa yupo ambaye anatoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo maana yake tutakuwa sign bana fulani, huyu ana changamoto hii, atakaa na jopo lake la wanasheria wenzake, atatafuta mtu kulingana kama ni mambo ya ardhi, ni watoto, ni ndoa, atasaidiwa. Una changamoto unataka kuhusiana na mambo ya miradi, njoo UWT mkoa wa Dar es Salaam. The door is open. Jamani, mimi nina 1 2 3, naombeni nisaidiwe hapa na hapa na hapa. Na ninamshukuru Mungu, juzi alipokuja mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Philip Mpango alituambia tunatakiwa Chama cha Mapinduzi na umoja wa wanawake ubadilike. Wenzetu sisi wameweza kuwa vizuri katika mambo ya teknolojia, vizuri mno. Mmenipata? Kwa mfano, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unataka uainishe mambo yanayoendana na utekelezaji wa ilani uliofanyika katika mtaa wako, si ndivyo? Tafuta msanii, tengeneza slides. Tumeelewana jamani, ambazo una display vitu vinaonekana. Lakini si tu hivyo, unachotakiwa kama ni mwenyekiti wa CCM, ni mwenyekiti wa UVCCM, una Instagram page ya UVCCM kata ya Somangira, mambo yote mnayoyafanya ingiza mle ndani. Unachokifanya, unataji taifa, unataji UVCCM mwenzako, mnatengeneza networking. Yeyote, hata Mama Samia unamtaji, Mpango unamtaji, Majaliwa unamtaji, akiingia anaona kwamba kuna mambo yanafanyika 1 2 3. Wenzetu sisi wamefanikiwa kwenye hilo, why not us? Tunashindwa nini? Tunatakiwa sasa hivi tubadilike, zama zimebadilika. Kama zama zimebadilika, sisi bado tumebakia ni wale wale zilipendwa. Hatuwezi kwenda na spidi ya mama anayoenda nayo. Yeye anatutufungua kimataifa, sisi bado tumebakia pale pale, tumejishikiza.
Kwa hiyo tufike mahali tubadilike, twende kisasa kama mama anavyotaka. Teknolojia, una allergy na teknolojia ama unaikaribisha teknolojia? Unaweza kukuta simu tunazozitumia sisi, tunatumia simu almost 0.5% asilimia. Zilizobakia zote tumeziacha. Simu unaweza ukatumia katika vitu vingi sana katika upande wa teknolojia. Ni elimu, na tunahitaji kuipata na tuweze kuitangaza zaidi jumuiya yetu ya UWT. Kwa hiyo hii siku kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam, kila wilaya wataadhimisha. Sawa, ninawaomba sana mshiriki katika hizi kamati UWT na mtoe michango yenu. Hata kama kutakuwa na masomo ama kuna presentation zinazotolewa, wapo ambao wako ndani ya UWT au hayuko kwenye UWT lakini ni mpenzi, kuna baadhi ya mambo anayajua, mshawishi muingize kwenye kamati akatoe somo siku husika. Nadhani Kigamboni mnafanya tarehe 3, si ndivyo?
Ndio.
Ndivyo. Mkoani tutaadhimisha tarehe 8 kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo naomba tusikae nyuma. Maana wakati mwingine unakuta kuna malalamiko madogo madogo yanatoka. Bana, hii siku ni kwa ajili ya wajasiriamali tu, siku hii kwa ajili ya wanawake wenye pesa tu, sisi haituhusu. Hapana, ni siku ya wanawake wote. Una pesa, huna pesa, ni kiongozi, si kiongozi, wewe regardless una agenda ya kike, ni siku yako inakuhusu. CCM oye! Mlisema hapa Kigamboni mmebahatika, mna mwenyekiti wa wazazi kutokea mkoa wa Dar es Salaam, kutoka mkoa wa Dar es Salaam yuko Kigamboni, mwenyekiti wa UWT, mna mneki, lakini pia mna mjumbe wa Baraza Taifa la Wazazi Boka pamoja na Ali Mandai. Lakini wa East Africa mna wabunge wawili, kuna Mr. Kachwamba, lakini kuna Mama Shogo ni mkazi wa Kibada. Kwa hiyo uongeze kwamba tuko wengi. CCM oye! Baada ya hapo naomba niseme kwamba naishia hapa. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tulioyazungumza twendeni tuyaingize katika matendo na tuyafanyie kazi. CCM oye! UWT imara!
Jeshi la mama, kazi iendelee.
Asanteni.
Tuna imani na mwenyekiti. Tuna imani na mwenyekiti. Mwenyekiti kweli. Kweli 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 mwenyekiti.